Karibu tukusikilize wiki hii umetuandalia nini mwalimu?
Asante sana Msiri.
Ndio.
Labda nianze na kukupa challenge kidogo. Utanipa majibu kwa upande wako kulingana na kile ambacho tunakwenda kuzungumza siku ya leo.
Sawa, sawa. Sawa, nipo hapa kufuata oda mkuu.
Na Msiri, tuchukulie mfano. Mimi ni rafiki yako, si ndio?
Mfano.
Mfanya biashara mkubwa Kariakoo hapo, nina maduka na ninafanya biashara zangu vizuri tu.
Sasa. Exactly.
Mimi na wewe tumejuana kupitia biashara. Wewe Msiri ni mtu ambaye umeanza kujitafuta tangu ukiwa chuo na ukawa unakuja kwangu kufunga mzigo. Sawa sawa. Wakati ukiwa chuo ulikuwa Dar es Salaam, lakini baada hapo ukarudi mkoani, lakini ukaendeleza harakati za kuuza nguo. Sasa ile kufunga mzigo, baadaye tukazoeana. Mimi nikakushawishi bwana, kwa nini usihamie Dar? Huko mzunguko ni mkubwa, mambo yanakwenda vizuri, sawa sawa. Kwa hiyo nikakushawishi ukaja Dar es Salaam, ukahamia hapa. Sasa bwana, kupitia kule kushibana na ule urafiki ambao tumekuwa nao pamoja, Msiri ukaanza kutaka kujua siri ya mafanikio yangu ni nini, kwa sababu mimi na wewe tunafanya biashara ya aina moja, unaona.
Ndio.
Lakini mimi leo nimeshusha container hili, haijaisha miezi mitatu miwili, nimeshusha container jingine, unaona. Nimevuta chuma cha maana, ninaporomosha, yani mambo ni mengi, unaona. Ukijaribu kuangalia unaona kwa hii biashara mbona kama haya mambo yanazidi faida, unaona. Sasa unaanza kusumbua kutaka kujua siri ya mafanikio yangu ni nini, ni nini. Sasa mimi kwa kuwa nina wewe nimeamua tu kukufanya rafiki, nikajua labda una nia ya dhati ya kweli, unataka kujua hicho ambacho unataka kukijua. Siku moja bwana Msiri nikakuchukua nikakuleta ninapoishi na nikakuonesha, sio kukwambia siri ya mafanikio, nikakuonesha huo uhalisia ambao unanisaidia mimi kupata nini? Kupata hizo mali. Ilikuwa ni kama chumba ambacho ndani yake kulikuwa kuna mambo fulani ambayo tutaongea kwenye simulizi ya leo. Sawa sawa. Sasa baada ya hapo Msiri uliuliza tu kizani kwamba labda kuna masomo au mbinu tu za ziada ambazo si za kunani, si za upande wa pili, na ulikuwa haujui. Unajua tumetofautiana mtazamo kwenye hii dunia. Baadaye baada ya kujua ile siri, Msiri unaanza kulia, unaanza kulalamika, unaanza kuomba, yani unaniletea vurugu na kutuliza pale, lakini mwisho wa siku unakuwa kama hauelewi. Sasa mimi na wewe tunafika kwenye pointi mbaya Msiri. Nalazimika kuchukua mguu wa kuku kwa maana ya bastola na kuwekea kwenye paji ya uso, kwenye paji la uso, sawa sawa, eh?
Umejua siri zangu hapo.
Umejua siri zangu.
Alafu unaweza kuleta mapepe tena.
Unaona? Msiri, nakupa option mbili tu. Ama nikuue au ukubali uingie upande ambao mimi nipo. Sawa sawa. Msiri, wewe ndio ambao umewekewa mguu wa kuku juu ya paji la uso.
Hapo bwana jibu liko clean. Hapo lazima ujoin kwa sababu mpaka mtu akuwekea mguu wa kuku huna namna.
Huna namna.
Hakuna mtu ambaye anapenda kutangulia kufa ama kujiua, si ndio?
Hakika, hakika.
Kwa hata huo mfano, hata ukienda kuna samani ukatisha kidogo, nataka nikujibu kwa vitendo.
Ndio. Hamna shida.
Wanasema kwamba kuna jamaa mmoja alichukua bunduki jambazi, akaenda kanisani Jumapili kama leo.
Ndio. Ndio.
Alafu akapiga pale, akazipiga kama nyingi hivyo hadi umeshanielewa? Hapo sasa nyinyi ambao mnasema wewe ni mtoto wa Mungu, mimi nataka mmoja ambaye ni mtoto wa Mungu nimpeleke kwa Mungu, kwa baba yake mbinguni.
Mbinguni.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo nahitaji mtoto wa Mungu aje hapa, nahitaji kwenda kwa Mungu.
Ndio.
Watu wote wa mchungaji. Wewe si ndio sasa mwana wa Mungu? Wewe si ndio mwana wa Mungu?
Ndio.
Sijui kama umenielewa.
Ndio.
Haina noma. Umeona? Wewe si ndio mwana wa Mungu?
Ndio.
Umeona? Watu mimi mwenyewe Mungu sasa mchungaji mwenyewe kamkataa Mungu.
Ndio, ndio.
Wewe usinitanie wewe. Umeona? Mimi Mungu simjui wala nini.
Hakuna anayetafuta.
Kwa maana yake nini? Kwamba kweli tunaamini kila mtu atakufa.
Ndio. Ni kweli.
Lakini sio kwa ile umewekea mashine hapa kwamba na masharti lazima utafuata kile ambacho wewe unataka ule niwekea mashine. Kwa hivyo hata kama ni mimi nimeshaona mitikasi kama ile na dunia bado nitaondoka, lakini kwa mipango ya Mungu sio wewe uniambie, takwambia wewe mwanangu twenzetu.
Hakika. Unipeleke. Ni kweli.
Yeah, iliko hivyo.
Yeah.
Na naamini vijana wengi wanaweza kachagua hiyo njia.
Kweli bwana, watatuambia kwenye message hapo.
Yeah.
Sasa Msiri, siku ya leo tunakwenda kufunua mkasa wa dada yetu mmoja anaitwa Stamili. Huyu ni dada ambaye amezaliwa na kukulia mkoa wa Mtwara. Sawa sawa.
Dada huyu kwa historia yake fupi ni kwamba yeye alikuwa amepata elimu yake ya juu kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na alipokuwa kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam alikuwa akijishughulisha na biashara za kuuza nguo kama ambavyo watu wengi huwa wanafanya.
Ndio.
Kwa kutumia mitandao. Sawa sawa.
Dada huyo.
Dada huyo. Sawa sawa. Na aliingia kwenye biashara nguo kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mvaaji. Kwa watu ile wanapenda kwamba tunapenda jinsi unavyovaa, akaona ngoja nibadilishe kuwa biashara ili niweze kuwauzia wanafunzi wenzangu. Unaona? Biashara ikaenda ikaenda na kweli akaanza kupata jina kwa maana ya kutambulika. Baadaye kila akipata nafasi ndo akawa ameingia sasa kwenye huo uwinga wenyewe, unaona. Lakini baadaye kwa kuwa alikuwa pale kwa ajili ya masomo, alikuwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya masomo. Safari ya masomo ikatamatika, akarejea nyumbani kwao Mtwara.
Ndio.
Lakini Mtwara hawezi tena kwenda kuanza upya kitu kingine.
Yeah.
Aliamua kuendelea na ile ile fursa ambayo alianza Dar es Salaam, kwa sababu tayari alishajenga jina Kariakoo, na kuna baadhi ya wafanyabiashara alikuwa ameshajuana nao, unaona. Kwa hiyo akaendeleza biashara yake ile ile, sema Mtwara akawa amefungua kabisa eneo la biashara, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo pale Mtwara akaanza biashara yake ya nguo. Sasa wakati akiwa chuo mpaka anarudi Mtwara, alikuwa anapenda kuchukua mzigo sehemu moja, kwa sababu hapo ndipo ambapo walikuwa wanamuelewa. Kuna wakati alikuwa anakwenda na hela pungufu, wanamkubalia. Kuna wakati anaishiwa mzigo anakwenda anakopa analipa, unaona. Kwenye hilo duka ambalo alikuwa anachukua pia lilikuwa ni la mwanamke mwenzie, unaona. Alikuwa ni dada ambaye kwa siku ya leo tumuite Chiku. Sawa sawa.
Jina ambalo sio la kwake.
Majina ambayo sio rasmi hayo, unaona. Chiku wakawa wameshibana. Chiku akawa anapenda harakati za huyo dada yetu ambaye kwa jina naye tumuite Stamili. Akawa anapenda zile harakati zake, mapambano yake huku na kule, huku na kule. Baadaye ikatokea wameshibana sana hawa wawili, kwa maana ya Stamili na Chiku, wakawa marafiki wakubwa sana. Baadaye Chiku akamwambia, mbona kama hauendi kwa ile kasi ambayo inafanania na mapambano yako, kwa nini usihamie Dar es Salaam? Kidogo Stamili akawa kama na mashaka, kwa sababu kipato chake kilikuwa bado sio cha uhakika. Kwa kuna vitu ni kama vilikuwa vinamfanya asite. Chiku akamtoa wasiwasi, akamwambia wewe njoo Dar es Salaam, kuhusiana na sehemu ya kukaa mimi nitagharamia, kuhusiana na eneo la wewe kuanzia biashara kwa Dar es Salaam pia nitafanyaje?
Nitasimamia.
Nitasimamia hilo, nitahakikisha unapata. Kweli Stamili aliposikia hiyo akaamua kuhamishia makazi kurejea Dar es Salaam kama alivyokuwa akiishi awali wakati alivyokuwa chuo.
Mara kwanza. Chuo.
Kwa alipokuja Dar es Salaam kweli alikuwa anaendelea na biashara zake, lakini bado alikuwa ni rafiki mkubwa wa Chiku. Unaona, kuna wakati Chiku alimpa mwaliko wa bure kwenda naye China, akasema twende bwana ukapata exposure, ukaona jinsi ambavyo biashara zinafanyika kwa ukubwa. Gharama zote zilikuwa chini ya Chiku. Unaona, wakaenda mpaka China. Stamili alifurahi sana, alijifunza vitu kwa upana, alijifunza vitu kwa kina. Unaona, maisha yakaendelea. Unaona, urafiki ukaendelea kukua ukawa mkubwa. Baadaye sasa, wakati Stamili anaendelea na biashara, kama unavyojua hizi biashara zetu ukiwa unazifanya kihalali sana, lazima mitihani inakuwa pia mikubwa. Kwa Stamili akawa anajitahidi sana kufanya biashara, lakini kuna wakati anakopa anashindwa kurejesha. Kama unavyojua jiji la heka heka hili, kila mmoja ana namna yake ya kutazama mambo. Kwa kuna wakati biashara haziendi, lakini akimtazama rafiki yake Chiku anaona kila siku tu mambo yanajipa. Unaona, Chiku kaleta container hili, mzigo umekwenda miezi miwili mitatu umekwisha, anafanya hivi anafanya vile na mambo mengine mengi ambayo anafanya na hayo. Stamili akataka kujua siri ya mafanikio ya Chiku ni nini. Unaona, na kwa kuwa alikuwa ni rafiki yake na wameshibana sana, akuona kama kuna changamoto yoyote yeye kwenda kumuuliza. Stamili akaanza usumbufu kutaka kujua Chiku siri ya mafanikio yake ni nini, na hakuwa anampeleleza wala anamchimba kwa pembeni. Moja kwa moja alikuwa anamuuliza yeye mwenyewe, bwana rafiki yangu, mimi mbona ninafanya mambo hayaendi, lakini wewe kwako
Na tumeenda hadi China.
na tumeenda hadi China, wewe kwako mambo yanakwenda vizuri, sioni ukipungukiwa, sioni kama vitu vinakulemea. Kila siku nakuona kama una energy ile ile na unazidi kwenda tu juu.
Siri ya mafanikio yako ni nini? Stamili na I mean Chiku hakutaka kumwambia kwa sababu lengo la Chiku kumleta Stamili karibu lilikuwa sio kumuingiza kwenye njia aliyokuwako. Sawa sawa. Ila tu alikuwa anapenda jinsi alivyokuwa na ile energy ya upambanaji. Kwa akawa anataka tu kumhamasisha kawaida apambane katika namna ya kihalali. Unajua mtu ukiwa kwenye changamoto na unaona mwingine anakuwa kama, I mean, unakuwa ni balozi sasa wa kuhakikisha wengine wasiingie kwenye hiyo changamoto. Unaona? Kwa alichokuwa anajaribu kukifanya Chiku kwa Stamili ni kumsaidia akue kwa namna ile ile ngumu na ya kawaida, na sio katika namna ambayo ameipitia yeye. Lakini Stamili hicho kitu alikuwa anaona kama hakiwezi. Unaona? Stamili akaona kama anafichwa, akaendelea kung'ang'ania. Siri ya mafanikio yako ni nini? Chiku anamkwepa, anamkwepa. Stamili akaendelea kuwa king'ang'anizi. Unaona? Anachimba, anataka kujua, anataka kujua bwana, rafiki yangu hivi na hivi. Chiku akawa anatumia tu hizo mbinu za kumkwepa kwamba hebu niache kwanza, nimetingwa. Nina hiki, nina kile, naomba unipe muda. Kuna siku nitakwambia, kuna siku nitakwambia. Na kweli Stamili hakukata tamaa ya kumuuliza Chiku nini kilikuwa kimejificha nyuma ya utendaji wa kibiashara wa Chiku. Sawa sawa, eh? Sasa mwisho wa siku kama unavyojua mwanadamu pia hapendi bugdha, sawa sawa, eh? Chiku akaona kero imezidi na moja kwa moja akawa ametafsiri kwamba Stamili kule kuuliza kwake basi alikuwa anajua alichokuwa anataka kukijua. Mwisho wa siku Chiku akamwambia, kwa kuwa umeniuliza sana na umenisumbua sana, basi siku fulani nitakuita nyumbani alafu tutazungumza. I mean, nitakwambia hicho ambacho unataka kukijua au nitakupa hiyo siri ambayo wewe unataka kuijua. Kweli Msiri, siku ilipangwa. Stamili alisubiri kwa hamu kweli kweli, akiwa anaamini kwamba sasa anakwenda kujuzwa mbinu mpya za kibiashara ambazo hakuwahi kuzijua huko chuo, hakuwahi kuzijua kwenye vitabu vya kibiashara na mambo mengine mengi ambayo yanafanania na hayo. Sawa sawa, eh? Kweli siku ambayo Chiku alimwahidi Stamili ilifika. Sawa sawa, eh? Stamili akamkumbusha Chiku, Chiku akamwambia usijali, ninakumbuka. Tufanye biashara, jioni tutakwenda nyumbani. Sawa sawa, eh? Kitu ambacho Chiku alikizingatia sana katika urafiki wake na Stamili kwa wakati wote ambao walikuwa wamezoeana ni kutompeleka nani Stamili nyumbani kwake. Lakini siku hii kwa kuwa alikuwa ametaka kujua, akasema twende nyumbani. Unaona? Kwa maeneo Mbezi Beach huko. Wakaongozana, akapanda gari la Chiku akaenda mpaka huko. Stamili kufika kwa Chiku akashangaa kwa sababu mazingira nyumba alikuwa ni ya kifahari. Actually ilikuwa pazuri, kwa akapata hamasa zaidi. Wakafika pale, akapata zile treatment. Kama unavyojua nyumba za kitajiri hizi lazima upoze koo, unaona, lazima yeye mwenyewe mwenyeji ajiweke sawa. Baada ya hapo akarejea sebuleni, akamwambia sasa naomba uwe tayari kwa ajili ya kile ambacho ninakwenda kukuonesha. Sawa sawa, eh? Stamili akawa excited kwamba leo ndio ile siku ambayo ninakwenda kufundishwa au ninakwenda kujuzwa kile ambacho sikijui kuhusiana na biashara. Chiku alikuwa yuko serious na kile ambacho alikuwa amekipanga kwa sababu alikuwa anaamini anayemwambia ni mtu ambaye anajua anachokiuliza. Akamchukua kutoka pale sebleni akampeleka pahala fulani, kulikuwa kuna chumba ambacho kipo ndani ya mle nyumba, lakini ndani ya ile nyumba lakini kimejitenga kidogo. Kufika mlangoni, kama unavyojua haya mambo ya kwenye upande huu yana taratibu zake. Stamili nani Chiku akaanza kuita jina la yule ambaye Stamili alidhani kwamba kweli ni mtu halisi. Chiku aliita mama mara tatu, sawa sawa, eh? Stamili alidhani ni kweli mama wa Chiku atakuja pale akiwa kama ambavyo mama wengine jinsi walivyo. Sasa baada ya kuita, kile chumba kilikuwa hakijafungwa, mlango ulikuwa kama umeegeshwa hivi, ndani mlikuwa giza. Baadaye mlango ukaanza kufunguliwa taratibu, yani kulianza kusikika movement za kama ndani kuna mtu. Unaona? Mlango ulifunguliwa taratibu, Baadaye mpaka mlango kuja kufunguliwa wote na ambaye anaonekana huyo ambaye ameitwa mama, kwa kweli Stamili alishindwa kujizuia. Mosi alipiga ukunga pale, unaona, baadaye akaanza kulia, unaona, kwa sababu alikuwa anaelekea kupoteza fahamu, lakini Chiku akawa amemwahi kwa sababu hivi vitu vya upande wa giza si vitu ambavyo vimezoeleka kwa mtu ambaye havijui kabisa, kwake inakuwa ni changamoto. Alichokiona pale Msiri ilikuwa ni msukule wa yule wa mama wa yule binti. Unaona? Kulikuwa kuna vitu vingine, lakini hicho ndicho ambacho kilikuwa ndio cha kwanza kukiona na kilimtisha zaidi. Unaona? Sasa ikawa kazi ya ziada pale Chiku kumtuliza Stamili. Karudi naye sebleni, anajaribu kumtuliza, anamtuliza, anamtuliza, bado Stamili akawa anang'ang'ania, bwana mimi unirudishe uliponitoa, sitaki tena haya mambo, sitaki urafiki na wewe na nini na nini. Akaanza kuomba pale. Chiku akaona isiwe tabu, akamwambia lakini rafiki yangu uling'ang'ania. Stamili akamwambia ulitaka kujua vitu.
Nataka kujua vitu.
Stamili akamwambia lakini sio hivi, mimi nilikuwa nategemea labda kuna mentor wako au kuna coach wako utaniconnect naye au
Kochi ndio huyu sasa.
utaniconnect naye aniambie hivi na hivi, au kuna fursa sijui ya mikopo na nini. Akasema hapana. Kwa wakati ule Chiku akaona ngoja niepushe shari, akamchukua Stamili kwa sababu aling'ang'ania kumrejesha kwao, akampakia kwenye gari yake, akamrejesha mpaka kwake. Stamili kuingia ndani, akaendelea kulia, akaendelea kupiga maombi, kwa sababu Stamili alikuwa ni binti ambaye amekuzwa kidini, alikuwa ni mlokole kiufupi, sawa sawa. Akamfikisha pale Stamili, Stamili akaingia kwake, Chiku akaanza kurudi. Lakini akiwa anarudi alikuwa anawaza kwamba hiki kitendo nilichokifanya ni sahihi au sio sahihi. Baadaye akaona sio sahihi, akaamua kugeuza gari haraka, akarudi kwa Stamili kwamba haiwezekani mtu ameshajua upande wangu wa pili ambao watu hawaujui, alafu nimwache namna hii. Kwa kweli Stamili alirudi, akaingia na mlango, akamtoa Stamili kama alivyo, akamrudisha kwenye gari kwa nguvu. Sasa safari hii unaona, akarudi naye kule kule ambapo walikuwepo, kwa maana ya huko Mbezi nyumbani kwake. Sawa sawa, eh? Kufika Mbezi hakukuwa na majadiliano. Sawa sawa, eh? Kama ambavyo nimekuuliza, ina maana Stamili akaenda juu, akachukua chuma, akarudi, akachukua bastola yake. Sawa sawa, eh? Akaikoki, akaweka kwenye paji la uso, akamwekea kwenye paji la uso nani? Stamili. Kwa sababu Stamili alikuwa hataki kusikia la mwadhini wala la mnadi swala, kwa yeye ni kulia, kulalamika, unaona, kulaumu na kujutia. Mwisho wa siku Stamili akamwambia, Chiku akamwambia sitanii. Sawa, eh? Ukiendelea kunipigia hizi kelele ambazo unanipigia, hii bastola nitaifyatua, nitakuangamiza na hakuna ambaye atajua. Kumbuka mimi ndo nimekutoa Mtwara, nimekuleta Dar es Salaam. Sawa sawa, eh? Kaongea maneno mengi pale, baadaye akampa hizo option mbili. Sasa wewe umeshajua upande wangu wa pili ni upi. Una machaguzi mawili tu. Ama ujiunge na huo upande ambao ulikuwa unang'ang'ania kutaka kujua asili yake, au nikuue hapa hapa na uwe ndio mwisho wako. Kama ambavyo ulisema Msiri kwamba hakuna ambaye anataka kufa, hata kama ambaye hata yule ambaye ana uhakika wa kusema kwamba nikifa nitakwenda mbinguni. Stamili ikabidi achague tu, nataka uniunganishe kwenye huo upande ili aweze kuinusuru nini roho yake. Sawa sawa, eh? Chiku akampongeza akamwambia safi, umefanya maamuzi ya kijasiri. Sawa sawa, eh? Sasa utalala hapa na utaishi chini ya amri yangu. Ina maana mimi ndo nitakayeamua nini ufanye, nini usifanye. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Chiku akafanya mawasiliano kwa mtu wake ambaye amemsaidia au ambaye amekuwa amemsaidia kutoka alipoanzia mpaka pale alipofikia, kwamba nina mtu nataka nimlete huko. Akafanya mawasiliano, wakapanga miadi, miadi ikakubaliwa. Siku ya pili kama si ya tatu, Chiku na Stamili ikabidi wafunge safari kwenda nje ya mji huko kwa ajili ya kwenda kuanza mchakato wa nani wa huyo Stamili naye kufanyaje kuweza kuingia kwenye ule mkondo ambao nani Chiku naye yupo. Kweli safari ilifungwa, wakatoka Wakatoka Dar es Salaam mpaka nje ya mji kwenye vijiji huko vya mkoa wetu wa Pwani huko Bagamoyo ndani ndani huko. Wakaenda huko wakapokelewa. Unaona, zikatazamwa hizo zinazoitwa nyota, zikapigwa hesabu kuiangalia hatima ya mtu, ikaonekana Stamili anafaa. Sawa sawa, eh? Chiku akaambiwa arejee nyumbani amwache Stamili pale. Sawa sawa. Kama unavyojua mchakato huaga sio wa siku moja wala siku mbili. Mchakato wa kumtawaza Stamili naye kuwa tajiri au kumuunganisha kwenye lile agano ambalo na rafiki yake Chiku yupo ukaanza. Akafanywa pale vya kufanywa. Mchakato ulichukua kama siku 7 kama ambavyo tuliangalia kwenye mkasa uliopita. Daima huwa inakuwa hivyo mara nyingi kwenye haya mambo. Unaona. Vikafanywa vya kufanywa pale, hayo yaliyohitajika yalifanyika kwa msaada wa Chiku, kwa sababu kuna gharama huwa zinalipwa, lakini pia kwa msaada wa mtaalamu mwenyewe. Maana kuna maeneo lazima watu waende wakazoe sijui mchanga na nini na nini na vitu vingine vingi ambavyo vinafanania na hivyo. Sawa sawa, eh?
Sawa. Sasa dokta, leo kazi ipo.
Pole sana.
Mimi naomba tukalipe kwanza bill hapa, tuko na Cheza Pesa au vipi bwana, eh? Kuna watu wanatusikiliza huko na kama kawaida waga tunatoa fedha kwa washindi, si ndio?
Ndio.
Tukalipe bill, tukirudi tunaendelea na story yetu ya Chiku, si ndio?
Yeah, hamna tatizo.
Yeah.
Jinsi ya kushiriki Cheza Pesa. Hakikisha akaunti ya simu yako ina
Cheza Pesa, maelekezo yashapatiwa. Tuendelee mwalimu.
Naam.
11:30 sasa hivi.
Ndio.
Ya, tuna dakika kama 10 hivi za kumalizana hapo.
Ngoja tumalize hapo. Msiri, mchakato wa yule dada kumuingiza kwenye ile community ulifanikiwa. Sawa sawa. Na ulifanikiwa japo alikuwa ni muoga muoga, lakini wenzetu wale kwa hesabu walizozifanya na nini na nini ilionekana inafaa. Kama unavyoonekana wewe unaweza kuwanufaisha pakubwa, basi hata mitihani waga inakuwa ni mepesi kidogo. Na unavyoonekana wewe una nyota kali ambayo inaweza ikakufikisha pahala, inaweza ikakusaidia wewe na kuwasaidia wao, basi kidogo huwa wanarahisisha mambo. Kwa hiyo yule dada pamoja na uoga mwingi na nini akafanikiwa. Unaona, akarudi mjini. Chiku akafurahi kwamba sasa wameshakuwa wamoja.
Moja. Tunaongea lugha moja.
Unaona, wanaongea lugha moja. Stamili akaanza, kama unavyojua, unaanza kidogo, mambo yanakwenda, anajipa anajipa anajipa. Kiukweli Stamili alianza kwenda kwa viwango vikubwa. Ilikuwa ni swala la miaka, lakini alianza kwenda kwa viwango vikubwa ambavyo vilianza kumfanya mpaka Chiku yeye mwenyewe aanze kuona wivu.
Hivyo.
Unaona, unajua tumetofautiana vibali, kila mtu ana nyota yake na kila mtu ana eneo lake. Kwa Stamili ilionekana na kibali kikubwa na akawa na ushawishi mkubwa sana. Lakini kama unavyojua huu upande bwana, wanaanza kukuonjesha. Kwa alivyoanza kupata mali, masharti mwanzoni alikuwa ni kama mepesi tu, sadaka ni nyepesi. Baadaye sasa, baada ya kuzoea, ukishaingia umeingia kwenye utajiri, umeshazoea, baadaye ndipo unapoanza kuletewa vipengele. Na option inakuwa ama ufanye au urudi kwenye umaskini wako.
Au tuchukue mali zetu.
Tuchukue kwenye mali zetu, urudi kwenye umaskini wako wa awali. Kwa hiyo mtihani wa kwanza ambao alikutana nao Stamili ilikuwa ni kumtoa kaka yake kafara. Sawa sawa. Kaka yake alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana, unaona.
Na wanaangaliaga mtu unayemkubali.
Hakuwa wanaangalia sana mtu unayemkubali, lakini pia kwa sababu mtu unayemkubali na unayependana naye ndio nyota ambazo zinaendana pia. Unaona? Kwa hiyo wanalenga yule ili aweze kuongeza nguvu kwenye vile vitu vyako ili uweze kuwa kwenye top wakati wote. Dada mtu ilimuuma, lakini ikabidi afanye kama alivyotakiwa.
Tushapewa tena gari nini, maisha safi.
Ikabidi afanye kama alivyotakiwa kufanya, na kweli
Yeah.
akamtanguliza kaka. Kama amepata msukule wake wa kwanza, kamtengea chumba, amekaa huko. Kaenda kaenda kaenda, wakamtaka baba. Kwenye baba hapo pakauma zaidi. Unajua mtoto wa kike ni kipenzi cha baba. Kwenye baba hapo pakauma zaidi. Stamili akaleta vipengele, akasema hapana, hilo siwezi, naomba labda mnibadilishie.
Kwaje tena?
Sasa kule ni watu wa mitego. Unachokikataa kama ni kidogo, basi wanachokuletea kingine ni kikubwa zaidi.
Right.
Unaona? Wakamwambia sawa, hatutamuua mzee, lakini utakachotakiwa kukifanya ili mzee asife, utatakiwa kushiriki naye tendo.
Tena.
Sawa sawa, eh? Ulikuwa ni mtihani mzito zaidi. Lakini mganga akamwambia Usiwe na wasiwasi, ipo dawa ambayo itamzuzua mzee na nini, wewe utafanya mambo yako bila wasiwasi wowote. Unaona? Yaani hakutakuwa na ugumu. Stamili akaona, kumbe mambo ni mepesi hivi. Lakini kwenye ile tukio la kwanza la kumuua au kumtanguliza kaka yake, kidogo lilimletea mashaka mama yake. Mama yake ni mtu wa dini sana. Kwa akawa ameshajua kuna vitu haviko sawa kwa mwanae, unaona. Kwa hiyo baadaye Stamili ili aweze kufanikisha kile alichoambiwa, kwa sababu alipiga simu nyumbani akasema, baba ninakuhitaji uje upumzike nyumbani hapa likizo na nini. Mama akasema hapana, baba hatakuja peke yake, nitakuja naye.
Asante.
Unaona eh? Stamili hakuwa na kipengele,
Watu wajue.
hakutaka kuonekana kwamba ana jambo lake. Kweli wakafunga safari, mama na baba akawapokea, wakaenda kupumzika nyumbani. Akawa anatengeneza tu vipengele kwamba mama kwa kuwa ndio yuko nyumbani pale, kwa hiyo kuna mazingira fulani anatengeneza ya kupika na nini. Kwa akawa anavizia ule muda ambao mama amekwenda amefuata mahitaji, kapelekwa na dereva, yeye ndio autumie huo muda. Na kweli wasaa ukaja ukapatikana. Stamili akaingia kazini. Lakini mama naye alikuwa na mashaka, unajua kila mtu naye ana namna zake, ana machale.
Yeah.
Sijui ni nini alikisahau au sijui ni nini alikihisi. Mama bwana hakwenda kwenye hiyo safari yake ya kwenda kufuata mahitaji, akarudi.
Unajua anakuta mwanae.
Kurudi anamkuta mwanae anamshughulisha nani? Mzee. Unaona? Sasa lile tukio mama alivyoliona ikawa sasa tayari kila kitu kimeharibikia pale.
Pale pale.
Unaona? Gharama ya kuweza kulifanya hilo jambo liweze kuwa sawa, kwa maana Stamili aweze kuendelea kama alivyokuwa awali, ilikuwa ni gharama inayohitaji damu za watu wengi, kitu ambacho Stamili alikishindwa. Sawa sawa. Sasa kutoka hapo, kwa sababu mwisho wa siku mama alimchukua mumewe, baba Stamili na mama Stamili walichukuana, wakarudishana, wakarejeshana nyumbani. Kuikwepa hiyo fedhea wakamwachia yeye mwenyewe nani? Stamili. Stamili akabaki hajui afanyaje ili kuweza kunusuru asiweze kurudi kwenye umaskini, lakini hakuwa na huo tena ujasiri wa kuweza kutoa kafara nyingi zaidi. Unaona, kwa sababu tayari alishashindwa, uoga ukawa mwingi, mambo yakaanza kuharibika. Unaona, mambo kuanza kuharibika Msidi, vitu vikaanza kupukutika, lakini yeye mwenyewe pia akaanza, kwa sababu unavyoanza kunyang'anywa vile vitu, pia akili yako huwa inafanywa katika namna ya kuchanganyikiwa ili usiweze kutoa asili. Unaona, kama ambavyo huwa tunaona kwa baadhi ya watu ambao huwa wanakuwa wameingia kwenye mikataba mizito, lakini baadaye pale inapowashinda wanakuwa wanaanza kutoa asili. Mwisho wa siku, baada ya Stamili kila kitu kuanza kwenda ndivyo sivyo, yeye mwenyewe akaishia kuwa kichaa. Sawa sawa. Akaishia kuwa kichaa, miliki zake zote zile akaziacha, akazitelekeza, mili zikapotea kama hivyo, yeye akawa kichaa sasa mtaani. Unaona? Sasa kwenye hii dunia kila mtu ana malaika wake bwana. Katika kuwa kichaa, kuzurula huku na kule, huku na kule, wapo watu ambao walimuona Stamili akiwa kabla hajawa tajiri, baadaye akiwa tajiri, wapo ambao waliwasaidia. Sasa baadaye akaja kukutana nao watu wa aina hiyo au mtu wa aina hiyo ambaye alimkuta katika hali ya uchizi, kitu ambacho yule mtu hakuridhika nacho. Na huyo mtu alikuwa ni mshirika mwenzake kanisani kwa kipindi hicho kabla hajaingia kwenye hayo mambo.
Kabla hajaingia kwenye mambo sasa. Ndio.
Yule hakuridhika kuamini kwamba yule ni kichaa kwa mapenzi ya Mungu.
Yaani kwa mfano labda leo unanikuta mimi gari antena ishakata kwamba da Msiri ndo huyu huyu kweli kwa mambo ya Mungu hao watakuwa namna ganiwa.
Ndio.
Si ndio? Yeah.
Yeah. Kwa hiyo Stamili akawa amepata msaidizi wa huyo mtu ambaye alimpeleka kanisani. Kanisani ikafanyika kazi ya ziada kweli kweli kuweza kumweka sawa. Ilikuwa sio jambo la siku moja, lakini kwa uwezo wa Mungu alirejea, akili ikarejea kukaa sawa. Kuna vitu havikuwa sawa kwa 100% kwa sababu tayari vilikuwa vimeshakuwa vimeingizwa kwenye maagano, lakini angalau ufahamu wa Stamili uliweza kurejea. Unaona? Na ufahamu uliporejea, Stamili ndio akaamua kuwa ushuhuda. Unaona? Kwa hiyo mkasa huu Stamili aliwahi kutoa ushuhuda kwenye kanisa fulani kipindi hicho. Redio fulani ya kanisa aliwahi kutoa ushuhuda kanisani, lakini pia kwenye redio akawa amesema hicho kitu. Kuna yule mtu amecomment kwamba mbona unaelezea wewe ndio kama mganga? Hapana. Mimi ninasema kwa sababu watu ama wapo wanaonipa mikasa moja kwa moja, au ninakuwa nimesikiliza kwenye vyombo vya habari wao wakiwa wametoa ushuhuda.
Ushuhuda.
Unaona? Kwa Stamili alikuja akatoa ushuhuda.
Sijui taarifa zake kwa sasa zipoje, lakini hivyo ndivyo ambavyo stori ya Stamili ilikomea. Unaona, akawa ameishia hivyo. Sasa
Tunajifunza nini sasa kupitia story ya Stamili?
tunachojifunza, kuna kitu kinaitwa namna ya kuielewa dhana ya mafanikio na kuacha kuishi kwa kujilinganisha. Tunachokiona hapa kilichomponza Stamili ni kule kujilinganisha. Unaona, yeye alikuwa anafanya kitu kama anachokifanya Chiku, lakini yeye alijiona kama hatoshei, alijiona kama hafanyi kwa usahihi, ona, akawa anahitaji kikubwa zaidi.
Anataka vikubwa zaidi yani.
Na hii yote unaona kilichokosekana ni alikuwa amekosa dhana binafsi ya mafanikio, kitu ambacho tukija katika ulimwengu wa leo, watu wengi tunayatafsiri mafanikio kwa maisha ya wengine na sio sisi wenyewe binafsi.
Sisi wenyewe binafsi.
Unaona, msiri sio siri, swala la tafsiri ya mafanikio, kila mmoja anapaswa kuwa na tafsiri yake.
Sure.
Hakuna tafsiri ya jumla ya mafanikio. Vile ambavyo tunaviona kwa watu ambao tunavihisi kama ni mafanikio, vile ni vipaumbele tu vya mtu au ragba tu za mtu. Mwingine anapenda magari, mwingine anapenda majumba, mwingine anapenda kuonekana, mwingine anapenda bata na vitu vingine vingi ambavyo vinafanana na hivyo.
Yeah, sure.
Fid Q kuna mstari mmoja aliwahi kusema kwamba sitaki kuwa tajiri, nahitaji kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Unaona, kwa ilikuwa ina maana kwa sababu ukifanikiwa, I mean kujua wewe kuridhika kwako ni katika kipi, riziki yako ni katika kipi, mtu gani anaweza kukusaidia kufika pale ambapo unahitaji kufika.
Sure.
Je, huyo mtu ni sahihi au sio sahihi? Utaanza kufanikiwa kuanzia hatua ya kwanza, na katika kufanikiwa kuanzia hatua ya kwanza ndipo ambapo utajiri unakuja katika kufanikiwa kwako. Lakini tukiwa tunakimbilia tu kwenye swala la utajiri moja kwa moja tukizani ndio mafanikio, basi tutakuwa tunakwenda kuwa matajiri na kupishana na mafanikio, kwa sababu mafanikio yanaanzia ndani kisha yanadhihirika nje.
Mafanikio. Ndio.
Sawa sawa. Lakini utajiri unaweza ukawa nje na ndani mtu bado ni masikini wa vingi sana. Unaona, kwa unakuta nje anaonekana ni mtu labda mwenye furaha, nje anaonekana ni mtu mwenye kila kitu, lakini ndani yake anakosa vingi ambavyo watu wengi wa kawaida wanavyo. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa siku ya leo hilo ndilo somo ambalo tumeliandaa kwa ajili ya vijana, hilo ndilo somo ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kila mtu ambaye anatusikiliza hapa, na kitu ambacho sote tunapaswa tusisitizane, tuache kuchimba chimba mambo. Kama mtu anakukwepa, umetaka kujua siri ya mafanikio yake, amekwepa, basi usilazimishe. Unaona, ndio yale yale kwamba unataka kumchimba mtu, mwisho wa siku unachimba, unafika katika kina ambacho hauwezi tena kurudi juu.
Sure.
Unaona, umefika huko chini ya shimo, unakutana na vitu ambavyo vinakuathiri, vinakutesa na wewe mwenyewe.
Sure.
Naam, naam.
Mimi ni kushukuru sana, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi tunazungumza, si ndio?
Ndio. Ndio.
Usitamani mafanikio ya mtu, haujui nyuma nini ambacho kinamsukuma.
Ndio. Ndio.
Na haimaanishi watu wote ambao wamefanikiwa basi wametoa kafara. Wengine wamesapotiwa na ndugu zao, wengine na familia zao, wengine skills, wengine wanasali sana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kila mmoja ana namna yake ya kufanikiwa, si ndio?
Ni kweli.
Na wewe unapotaka kujilinganisha na mtu, kwanza unakosea.
Ni kweli.
Jilinganishe kwa wale ambao uliwazidi. Siku moja mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kasi mzuri sana kwa nafasi yangu niliyokuwa nayo, tofauti na kipindi miaka 3 4 nyuma nilipokuwa naishi peke yangu.
Ndio. Jambo la heri.
Lakini nilipokuwa na familia sasa hivi naishi sehemu nzuri sana na niko proud kumkaribisha mtu yoyote.
Sasa.
Unajua kuna unanielewa mwalimu, kuna muda unakuwa unaishi sehemu ambayo hutaki hata msiri ni mwanao sana, lakini dawa akija hapa itakuwa jao.
Nakuelewa, nakuelewa. Taki afike.
Lakini kuna sometimes kuna ile mazingira ambayo unaweza kuwa unaishi hata nauli utanilipia, njoo tu msiri nitakulipia nauli usijali, unajua basi huyo kuna kitu anataka anionyeshe.
Ndio.
Kwa mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku moja usiku mvua ilikuwa inanyesha, niko na wife.
Ndio.
Nikatazama ile mvua, of course mimi naishi gorofani kidogo, umeona?
Ndio, ndio. Yeah.
Nilikuwa natazama ile mvua kama saa 7 saa 8 hivi. Mwalimu, miaka 5 nyuma nilikuwa naishi, nishai kuishi Kimara, kodi shilingi 30,000.
Ndio.
Mvua ikinyesha, mvua ikinyesha, yaani inabidi uchukue mabakuli mengi uweke kitandani, uweke wapi, uweke wapi.
Kipengele. Ikinyesha.
Kwanza lazima utaamka, na ikizidi sana shughuli hamna.
Shughuli hamna.
Lakini pia nikawa nafikiria wale wanangu, kwa mfano pale Kijazi pale, umeona?
Ndio.
Ukipita Kariakoo unakuta kuna watu hawana sehemu ya kulala, wanalala nje. Hii mvua inakuwaje? Yaani Kama mimi hapa najifeel baridi, nafunika vioo, nafunga na nini na nini na vitu vingi.
Ndio.
What if wale watu?
Mm.
Umeshanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake nikawa nafikiria namna ambavyo Mungu kweli kanibariki.
Ndio.
Kwa sababu nimefika hapa,
Mm.
imani yangu inaniambia sijawahi kufanya shiriki, sijawahi kumuumiza mtu ili mimi nifike.
Ndio. Ndio. Hakika.
Ila simaanishi kuna watu wengine wanaweza kuona kwamba dogo kawaida tu na nini, lakini mimi nimepiga hatua na nimetaka kujilinganisha na wale watu ambao kama mimi naishi hapa, mvua inanyesha nafurahia, najifunika shuka, blanketi.
Ni kweli. Mm.
Kuna watu hawana hivi vitu.
Ndio.
Kama hawana hivi vitu, ina maana wao wamemkosea sana Mwenyezi Mungu?
Hapana.
Hapana. Lakini hata mimi nishe kukosa, nikawa sijawahi kufanya dhambi labda kuua, kafara nini, mimi nishalala nje, nishafanya vitu vingi sana kwa swala la muda.
Mm. Ndio. Ndio. Ni swala la muda tu, hakika.
Kwa hiyo hapo ndo napataga nguvu ya kumwambia Mungu asante.
Mm. Unajua hata waziri wa vijana Dr.
Joel Nanauka, my mentor.
Joel Nanauka, unaona wakati fulani alikuwa anafanya hizi harakati kama tunavyozifanya hamasa.
Yeah. Yeah.
Alini inspire sana. Alisema kuna wakati alitembelewa na rafiki yake nyumbani. Rafiki yake kwanza anafika pa kukaa hakuna. Unaona? Rafiki yake akamwambia, sasa sisi ndo tunapaswa tukupe hamasa wewe, au wewe ndio ututie moyo sisi?
Ah, wewe ndo Definitely. Sure.
Unaona, lakini kumbe ni swala la muda.
Sure.
Mafanikio yanahitaji sana, yanahitaji subira, imani. Tukikimbilia hivi vitu vingine lazima kuumia kupo huko mbele.
Yeah, sometimes unaweza kuwa ni mtangazaji mkubwa,
Ndio,
mtu mashuhuri mkubwa, Victor unasikika kwenye radio kila siku, kwa watu wanatengeneza picha yao.
ndio wanatengeneza image kubwa.
Kwamba huyu jamaa atakuwa na wako tena kwenye daladala tena, huyu si watu ambia kuhusu mafanikio na nini. Kwa hiyo sometimes unaweza kukutana na mtu akakupiga punch kabisa, kweli sio.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ile inakutoa kwenye mifumo.
Yeah.
Lakini tumesahau faida gani ambazo unazipata Mwalimu Victor kuwa hewani kila siku.
Ni kweli, ni kweli.
Unasahau kuona ni watu gani ambao unaongea nao, wanakushirikisha matatizo yao, wafanya biashara, heshima unayoijenga.
Ni kweli, yeah.
Unasahau kuona kwamba je, kupitia kuwepo Bongo FM ni fursa gani unazozipata ukiwa mtaani kule.
Ni kweli.
Watu wangapi wanakusikiliza sasa hivi? Watu wangapi wanaweza kukukopa?
Ni
Mangi anaweza kukukopa akiamini kwamba huwezi ukakimbia na hela.
wewe huwezi kukimbia hakika.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo it's matter of time.
It's part of time.
Umeona, kwa hiyo watu tunashindwa kuvumilia, na ndio ibada ngumu sana ambazo zinatushinda vijana wengi, uvumilivu na subira.
Mm. Mm. Ni kweli.
Tunaamini.
Hatuyatazami mafanikio tukiwa unajua tunatazama kwenye fedha tu.
Yeah.
Lazima, lazima. Lakini ukiyatazama, mimi watu wakiniulizaga, napenda sana kuongelea matajiri. Watu wakiniuliza utajiri wako uko wapi, mimi nawaambiaga utajiri wangu upo kwenye maarifa.
Basi.
Huo mwingine unakuja. Na ndio maana mimi nina share kwa sababu ninao mwingi.
Yeah.
Unaona?
Kwa mimi najaribu kukuelewa hapo, na somo lako la leo limetugusa na ni maisha ambayo yapo, lakini nimejaribu tu kuzungumza kwamba pia tunasahau kuna kitu na mimi nikukumbushe au nikukosoe.
Mm. Ndio. Ndio. Naam.
Ingawa hiyo pia ni jambo ambalo lipo lilozungumza. Watu wengi wanafananisha mafanikio na vitu vya kishetani.
Hakika ya. Hakika, hakika.
Yaani mtu akiona tajiri yule atakuwa kabeba kitu fulani, yule atakuwa kaloga. Yaani tumebeba dhana, tunaaminishwa ukiwa una hela unaambiwa tafuta hela.
Tumebeba dhana. Mm.
Ukiwa na hela yaani watu watakutenga, wataona yule mchawi yule.
Mm.
Yule, kwa sababu mtu anaamini ili ufike kwa mtangazaji mkubwa lazima umeloga, lazima umefanya kitu fulani.
Ndio. Hakika.
Watu hawaamini kwenye juhudi, watu hawaamini kwenye subira.
Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa hata mimi kwenye maisha, na mimi nishakumbana na vitu kama hivyo. Nilianza kuwahukumu watu kipindi sasa sijavaa viatu hivi.
Yes, sir. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa leo hii mimi niko hapa serikali, kama hivyo umemzungumza Dr. Joel Nanauka, nafanya naye ziara sometimes, ananipa nafasi.
Yeah. Yeah, yeah.
Bro, mimi sio kufanya kitu yote zaidi ya kuonyesha kazi tu.
Ni kweli.
Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Leo Mwalimu Victor yuko hapa, ndio ujue mimi napitiaga mitandaoni naangalia. Mimi nilikucheki mtandaoni nikamwambia bwana kama una madini mengi, njoo tuyashare basi.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Au sio bana?
Jamii faidi.
Jamii nufaike.
Kweli.
Hata mimi sina uwezo wa kumpa kila mtu pesa, lakini na uwezo wa kumpa kila mtu maarifa.
Ni kweli.
Na inawezekana mtu asinielewe sasa hivi.
Mm.
Naamini kabisa.
Ni kweli.
Lakini siku ukiwa na majukumu sasa ambao unaona sasa yanakuelemea. Bro, sasa hivi sina uwezo wa kwenda kulipia show ya Harmonize, ya Alikiba, ya Diamond 50,000, laki, 200,000. Kwa Kwa sababu uko chuo, kwa sababu uko single, kwa sababu uko mwaka wa kwanza kazini, kwa sababu ni handsome boy unapaka perfume 70,000 elfu ngapi namna gani, game linabadilikaga bro.
Ni kweli. Yeah. Game linabadilika.
Na game kubadilika sio utafilisika, hapana. Kazi ile ile, mshahara wako milioni 2 ile ile, umeoa, una watoto wawili, una mchepuko, mchepuko naye ana, unajua kuna michepuko mingine unaweza ukaipa mimba ukaitelekeza ikawa iko strong, kuna ingine na bumper to bumper.
Bamba.
Sio mwanangu?
Mambo ya ustawi wa jamii huko.
Bado familia tena, bado familia mke, bado washikaji, kwa hiyo unajikuta hadi 200 kuitoa lazima mtu akupe maelekezo ya kueleweka.
Yeah, kweli.
Umeona? Sasa ndio pale lazima umsikize Mwalimu Victor, umsikize Engineer Kabenda, umsikilize Msiri na Wana, ujue kumbe umwamba alikuwa anaongea fact.
Yeah. Na ndio. Kweli, hakika.
Na sisi haya mambo tunaweka mtandaoni, YouTube pale Msiri na Wana, utakutana nayo, yatabaki.
Ndio. Ndio.
Hata sisi tukiwa hatupo, vitu vitabaki. Au sio bana?
Taendelea kuisaidia kizazi, hakika.
Taendelea kuwasaidia kizazi. Kwa hiyo stay your line, amini kwenye process, usifanye kitu ambacho hukijui.
Ndio. Ndio. Hakika. Hakika.
Hatukatazi kutumia njia nyingine, lakini unajua, na usifanye kile. Unakumbuka somo la kwanza ulisema kwamba hata ukienda huko sio kwamba unapewa begi la hela unaondoka nalo.
Lazima uwajibike.
Lazima wajibike kwa namna yote. Kwa hiyo wajibika, wajibika, wajibika.
Yaani juhudi haikimbiwi. Kweli.
Mimi nikushukuru sana mwalimu.
Nakushukuru pia Msiri.
Nakushukuru pia nawe sana kwa maarifa ambayo tunaendelea kuwajuza vijana wenzetu.
Ndio. Ndio.
Labda cha mwisho, mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok, Facebook unatumiaje?
Kwenye mitandao ya kijamii?
Na uliniambia una vitabu pia, kama kuna unaweza kutumia njia hii hapa kupa nafasi kuambia vinapatikanaje vitabu vyako.
Sawa. Shukrani sana. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Mwalimu unaiandika kwa kifupi MWL Victor Ramadhani Kalinga. Mitandao yote napatikana kwa jina hilo.
Ndio.
Mara nyingi nimejikita Facebook, nipo pia Instagram, nimerudi pia TikTok na mitandao mingine, lakini WhatsApp napatikana kwa nambari ya simu 0620 443 048. Hiyo ndo namba ambayo ninaitumia kwa mambo yote, kupiga ujumbe mfupi wa maandishi na vitu vingine. Kwa upande wa vitabu, Msiri nina vitabu vingi, vitabu ambavyo nimeandika hii mikasa, vitabu ambavyo vina elimu ya fedha, vitabu ambavyo vina elimu ya biashara. Hiyo yote ni katika kuhakikisha tunawapa watu maarifa. Vitabu vyangu kwa sasa vinapatikana kwa soft copy, kwa maana ya kwamba unaweza ukakisoma kwa njia ya simu au kwa njia ya kompyuta yako au kwa njia ya kishikwambi. Mimi ninakurushia kwa njia ya mtandao ama WhatsApp au kwa njia ya email au kwenye majukwaa ambayo ninauzia huko.
Sawa.
Kwa hiyo kupitia namba hiyo, kama unahitaji kitabu, unahitaji orodha ya vile vitabu ambavyo unavihitaji, mimi nitakupa orodha, utachagua unachokihitaji. Ukichagua vingi zaidi utapata kwa bei ya punguzo. Vitabu vinaanzia bei ya chini sana, shilingi 5,000.
Sawa.
Asante sana.
Basi na noma bana, shout out sana kwa producer wangu anaitwa John Toll. John Toll, hebu njoo kwanza bana, wasalimie hata watu, au sio bana, mtu mrefu kuliko wote duniani anaitwa John Tolu.
Ndio.
Hai, tumtata huyu.
Tumbali.
Mtu mbadi kabisa.
Safi sana.
John Tolu.
Nayumba.
Nayumba vipi John Tolu?
Naitwa John.
Sasa Tolu?
Ah, sitaki Tolu. Naitwa John.
Hataki Tolu vipi?
Naitwa John, naitwa John.
Anaitwa John Tolu, John mrefu.
Ah ah, Msile. Nitaikata ile jue.
Basi usikate tajiri.
Nitaikata ile.
Usikate, usikate.
Niikate.
Usikate John.
John.
Basi haina shida John. Niambie producer wangu.
Fresh.
Kama kawa. What do you feel?
Nyama mwalimu. Ah, so good.
You good?
So happy.
Au sio?
Leo nimeelimika. Leo nimepata elimu ya kutosha pamoja na mwalimu wetu, pamoja na shehe wetu.
Ndio.
Tumepata burudani nyingi, yani elimu nyingi sana.
Au sio?
Yani nimeshiba kusema kweli.
Haina noma.
Shukrani sana.
John ni mmoja kati ya maproducer tumeanza naye way back sana.
Safi sana.
Jana mpambanaji na mkubali sana mwanangu.
Ndio. Safi sana.
Au vipi?
Yeah baba.
Poa, tujiandae tubwage, au sio?
Yeah baba.
Haina noma.
Wanyama.
Bana, nilikuwa na Mwalimu Victor, au sio bana? Anakuja yeye kazi yake ni kutupa tu true story ya maisha ya watu ambao tulizani wamefanikiwa, kumbe nyuma ya pazia kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea. Mimi naitwa Msiri Brain, unaweza kunifollow Instagram @MsiriBrain au vipi? TikTok natumia Msiri na Wana, Instagram Msiri na Wana, au sio bana? YouTube Msiri na Wana, si ndio? Yeah, vitu kama hivyo.
Mimi sina cha kukulipa zaidi ya kukupa maarifa ambayo kesho yanaweza kabadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Au sio bana? Nikutakie kila la heri, nikutakie Jumapili njema, tukaianze wiki nyingine ya baraka. Tukumbuke tu tupo katikati ya mwaka, tumeshaugawa mwaka miezi 6 ya kwanza. Mwaka ulivyoingia 2026 tulikuwa na dream nyingi, tulikuwa na maono mengi, tulikuwa na nia nyingi sana. Sasa zile nia ukusema kabisa huu mwaka lazima nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, fine. Miezi 6 ya kwanza imekatika, bado miezi 6 ambao unatakiwa usawazishe mwanetu na ushindi upatikane. Tukiingia 2027 tunasema kabisa bwana tumefanikiwa, au vipi bana? Bila kusahau ni mwezi wangu pia wa kuzaliwa, si ndio? Unaweza kuanza kuniwish wish birthday na nini na vitu vingine kama hivyo, au vipi bana? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofika, au vipi? Namba yangu ni 0679664653. Ukinicheki WhatsApp itakuwa mpango sana. Mimi nikutakie Jumapili njema, au vipi bana? Nikuachie na hii hapa ngoma kutoka kwa La Chats Classic, au vipi bana? Asante sana. Lakini kabla ya yote tulikuwa na tupo na Cheza Pesa. Tuwasikilize wadhamini wetu.